Samahanini, kuna mtu namtafuta, ni huyu hapa, sijui mnamfahamu. Mnamfahamu?
Ndiyo yeye kabisa. Sio atakuwa amenipotelea wapi? Sema nitampata tu.
Boka. Boka. Alafu nimesahau. Zai alikuja kukutembelea na kukujulia hali pia.
Ah, lakini yeye ni mzima.
Zai ni mzima kabisa. Ila Zai ni mjamzito.
Asante sana, nashukuru kwa kunipa hizi taarifa.
Sawa.
Basi mimi natoka kidogo,
Haya.
tutaonana baadaye.
Usijali.
Ah, dada.
Kuwa mwangalifu.
Ah, sawa dada.
Umeamkaje mdogo wangu?
Salama, shukuru.
Marahaba, vipi ukijisikilizia na hali yako?
Safi.
Uko salama kabisa? Ah, mdogo wangu leo nimekuandalia chai. Unywe chai. Sawa? Zai, changamka basi mdogo wangu. Si nimekwambia nikuandalia chai. Mbona unanishangaa tena?
Sawa, ngoja basi nikifunike nikapige mswaki.
Ah, unataka ukifunika ukapiga mswaki.
Ndio.
Lakini hakikisha uchelewe. Unaona hiyo chai imeshaka kwenye kikombe. Isije ikapoa hiyo. Maana wewe unaweza kupiga mswaki na kujua mdogo wangu tangu ukiwa mdogo wewe. Kupiga mswaki tu ulikuwa unachelewa mpaka shule. Sasa hivi unaweza ukapiga mswaki mpaka chai ikapoa hiyo. Haya, mimi naingia huko nikajiandae niende zangu shamba. Sawa?
Sawa.
Hakikisha unakunywa chai haraka. Sawa?
Sawa.
Haya mdogo wangu.
Dada. Samahani, umedondosha hela hapo.
Asante.
Ah, asante pia. Samahani. Nina shida. Kuna mtu namtafuta. Ni kijana wa makamo makamo hivi. Ni mfupi lakini sio mfupi sana. Kisha ana nywele nywele nyingi jinsi ya
Dada.
Ah, kaka.
Kwema.
Kwema.
Vipi kaka?
safi. Habari yako?
Salama. Vipi, kuna shida?
Ah, hakuna shida. Ila ni mimi nilidondosha pesa yangu, kaka kaniambia nimedondosha pesa yangu.
Asante sana kaka.
Ah, hamna shida.
Tuondoke basi.
Asante.
Haya.
Ah, shukrani.
Kwa heri.
Haya, shukrani. Haya, sawa. Ah, samahani kaka. Habari yako?
Poa, vipi?
Samahani, kuna kijana namtafuta. Ni kijana wa makamo hivi. Ana nywele nyingi, kisha ni mweupe lakini sio mweupe sana. Ana mwili mwili hivi. Sijui utakuwa unamfahamu.
Nitakuwa namfahamu, anakaa kwa mzee Koba hapo nyuma hapo. Eh.
Sawa basi, ningeomba unisaidie kunipeleka hapo nikakutane naye.
Nakusaidia kivipi sasa? Fanya maelekezo. Yaani nataka nikusaidie tu hivi nikupeleke, yaani nirudi tena hivi nilikotokea. Kuna maelekezo brother.
Maelekezo nimeshakupatia tayari. Labda ungenielewesha maelekezo gani?
Sio maelekezo ya maneno. Fanya hivi. Funguka. Unataka maelekezo ya maneno, nitie maneno mimi nirudi huko. Funguka.
Yaani unachomaanisha ni pesa?
Sasa kitu gani ambacho hujui?
Sawa. Ninayo hii tu. Naomba unipeleke kwa huyo kijana.
Sikia sasa. Wewe tula kwanza hapo. Alafu mimi naenda kumleta huyu jamaa nakuletea hapa sasa hivi. Wewe nisubiria hapo, sawa? Yaani wewe vunga hapo, naenda kumchukua sasa hivi muone nakuletea hapa.
Sawa, hamna shida.
Si umeelewa?
Ndio.
Tulia sasa hapo nakuja. Jamaa mwenyewe ndio huyu. Umeona? Poa. Mwamba huyu hapa. Si ndio yeye?
Kaka, huyu mbona ni mtu tofauti na maelekezo yangu niliyokupatia. Nilikupatia maelekezo ya kwamba ana nywele ndefu, kisha ni mfupi lakini sio mfupi sana, kisha ni mweupe, ana mwili kiasi hivi. Lakini huyu ni tofauti kabisa na maelekezo yangu.
Mbona unajielewa? Huyu unamuona huyu? Huyu alikuwa ni mweupe huyu, nywele zimepanda juu. Huyu maisha kijijini amempiga, unaona amekuwa mweusi. Ndio huyu unamtafuta wewe. Huyu jamaa ni mweupe. Ni maisha kijijini ameoga maji ya chumvi ndio amemtesa hivi. Huyu ni yani huyu ndio unayemtaka wewe. Unataka mtu wa design gani?
Hapana kaka, huyu si mtu ambaye ninamhitaji. Kwanza huyu ni mrefu, ana nywele ndogo, na ukiangalia ni mweusi, kisha ana ndevu. Sio mtu ambaye namhitaji.
Hizi ndevu zinaota tu. Au kwa sababu wewe una hii. Hizi zinaota tu. Uongo mwanangu.
Mbona sikuelewi mwanangu?
Na wewe unielewi vipi? Si nimekwambia huyu jamaa ndo anakutafuta wewe. Au nimekwambieje? Huyu ndo anakutafuta wewe. Alafu anakwambia sio wewe. Huyu mimi mwenyewe simuelewi. Au tuondoke zetu mani, huyu haeleweki huyu. Anaambia wewe si umenyoa wewe, nywele zilikuwa hivi. Au sio wewe? Huyu ni kolo, tuondoke zetu mani, tuondoke zetu, achana naye.
Kaka, ningeomba unirudishie hiyo pesa. Pesa ambayo nimekupa naomba unirudishie. Huyu sio mtu kabisa ambaye nimekupa maelekezo.
Hujasikia wewe. Wewe unijui wala tujuani. Umeniagiza nikamtafute mtu nimekuletea hapo unamkataa. Si ndio? Unataka nikufanyie nini sasa? Alafu nataka hela. Yaani mimi nimenyoa mbaliga zangu kutoka huko, nimeenda kumtafuta huyu mtu, nimetumia gharama gani kwenda huko juu? Sikia wewe unijui, sikujui. Achana na mimi.
Oa zuia, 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 zuia. Naomba hela yangu. Oa, naomba hela yangu baba, utawala huu.
Kaka, nakupaje hela yangu?
Utawala huu, naomba hela ika hapo chini. Oa, nipe pesa yangu hiyo. Nipe hela yangu babu.
Nakupaje pesa ni ya kwangu?
Nipe pesa babu, utawala, uliza wenzio babu. Uliza wenzio afua mgeni. Oh, mshamba, naomba pesa hiyo babu.
Siwezi kukupa pesa yangu. Hii pesa ni ya kwangu.
Naomba pesa. Pesa hiyo babu.
Siwezi kukupa pesa yangu.
Oa, utawala huu babu, naomba pesa hiyo. Ase, oa, naomba pesa. Naomba pesa babu, nakutia. Potea. Oa, potea wewe. Oa, utawala ombe na wenzio, mbavu.
Kuna tatizo?
Boka, nimekutana na kibaka. Amechukua pesa yangu yote, chenchi yote nilitoka nayo gengine ameichukua.
Umekutana naye wapi?
Hapo kwenye huo ukuta wa matofali hapo kwenye miti mirefu.
Haumfahamu?
Simfahamu kwa jina, ila ni mweusi, ana ndevu na amevaa t-shirt ya blue. Amenitolea hadi kisu.
Pole sana dadangu.
Asante.
Basi sijui kwa nini hawa vijana wanapenda maisha ya kirahisi kiasi hicho. Kwa nini wanapenda kudhulumu? Basi sawa, wewe nenda nyumbani kapumzike. Pole sana.
Asante. Boka, usiende huko. Naye anaweza akakuzuru pia. Bora tuondoke wote nyumbani.
Hapana. Mimi sitafika huko. Kuna mambo tunaenda kuyaweka sawa, nitaishia hapo kati. Sawa?
Sawa. Basi wahi kurudi nyumbani.
Sawa.
Oa, vipi mshamba, pisha njia asipite mkuu. Oa, pisha njia babu. Oa, pisha njia babu, utafuta pa kufia nini wewe?
Umechukua pesa ya dada yangu. Naomba uirudishe haraka sana.
Babu, pesa hizi rudi mzee, wewe mwenyewe mshamba Zuchi wewe babu. Oa. Oa. Brother bana, samahani bana brother bana, samahani brother bana. Hizi njaa tu brother bana. Hizi njaa tu brother bana. Yule dada yetu afu sikujua kwamba familia bana. Wewe mwanangu familia sana bana brother. Oh, familia bana brother.
Naomba hiyo pesa.
Samahani bana bro bana. Ah. Samahani bana bro, fanya yaishe bana bro.
Naomba hela.
Yaishe bana brother. Bro, yaishe bana. Hizi njaa tu brother. Ah.
Samahani dada, kuna mtu namtafuta, ni kijana wa makamo hivi, ni mfupi lakini sio mfupi sana, ana nywele ndefu hivi, ni mweupe mweupe, ana macho makubwa kiasi.
Bila samani. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sijui utakuwa unamfahamu.
Mm. Ah, hapana, sijawahi kumwona hapa. Labda kama unafahamu jina lake.
Kwa jina nimelisahau kidogo, lakini ana sifa kama hizo nilizokuelezea.
Mm.
Anaonekana kwa namna hiyo,
Sasa kama mtu umfahamu jina, inakuwa ngumu kumpata.
na hakuna mtu yeyote labda anayefanana hapa mtaani anayefanana na hizo sifa ambazo nimekupa. Samahani mdogo wangu. Samahani. Samahani mdogo wangu, nakumbuka kuna siku tulipishana njiani na nikakuona umevaa kidani, nikatokea kuvutiwa sana na hicho kidani ambacho ulikuwa umekivaa.
Oa wewe babu, vipi wewe? Vipi na mdogo wangu polini sasa hivi unamsimamisha polini sasa hivi?
Nilikuwa namuulizia tu kitu
Unamuulizia nini? Huyu mtoto mdogo unamuulizia nini polini sasa hivi? Wewe babu vipi wewe? Wewe unatokea wapi kwanza wewe?
kaka. Mimi
Hamna cha kaka, mimi na wewe hatujuani. Ushanielewa? Sina ndugu na wewe unaniita mimi kaka yako. Toka lini mimi na wewe tunajuana? Alafu siniletee hizo pigo maana umesikia? Kwanza umekaa na mdogo wangu polini, kwani kujazia nzi sasa hivi.
kaka, nilikuwa namuulizia tu
Wewe nisikilize, usiniambie kaka. Ushanielewa? Wewe una ndugu na mimi, unakaa na mdogo wangu polini sasa hivi unataka kumfanya nini?
Unataka nikujazie watu sasa hivi, si ndio? Nikujazie watu. Wewe usiniletee mazoea, umesikia wewe? Mimi naye hatujuani, alafu sio kaniita mimi kaka yako, mimi sio bro wako. Nenda nyumbani unamalizana naye boya tu atanifanya nini? Alafu sikia wewe. Wewe unaingiaga kwenye anga za watu, nitakuja nikupoteze wewe. Potea! Alafu unajifanya wewe mwamba, si ndio? Angalia kwa makini, nitakuja kukupoteza mimi wewe.